Rais wa klabu ya AS Vita Klabu amefichua Mpanzu alivyotibua mipango yao. Kwa mjibu wa rais huyo ambaye anajulikana kwa jina la Amadou Diaby alifichua kukwama kwa dili la Mpanzu nchini Ubelgiji na kurejea tena klabuni hapo ni kama walimzingua. Wakati naingia klabuni hapa nilikuta Elie Mpanzu analipwa dola 500 ambazo ni kama shilingi milioni 1 za Kitanzania point tatu kwa mwezi, na mkataba wake ulikaribia kuisha, hivyo nikamshawishi aongeze mkataba mpya na kuwaongezea dau hadi dola 3,500, lakini akagoma. Alikaliliwa Diaby na kuongeza kuwa baadaye nilikagundua ana ofa ya dola 6,000 kutoka klabu nyingine hiyo, nami nikaongeza ofa hadi ikafika dola 5,000 ambayo sawasawa na shilingi milioni 13 za Kitanzania kwa mwezi, jambo lilomfanya kubali kusalia klabuni. Ila kabla hajasaini naye mkataba nikaambiwa atasaini kama mchezaji kwa mkopo. Aliweza kufafanua rais huyo Diaby kwa kusema, hii inamaanisha sisi Vita tutakuwa sehemu ya umiliki wa Mpanzu, lakini klabu yenye nguvu ya umiliki wake itabaki kuwa ni ile iliyomlea yani AG Vasca. Nilipingana na hilo na kuamua kusitisha dili hilo. Rais anaendelea anasema hili ndilo lilimfanya Mpanzu kuwa huru na kukimbilia Tanzania kujiunga na Simba Sport Club kama mchezaji huru. Niliona siwezi kumlipa mchezaji dola 50,000 zaidi ya milioni 136 kama ada ya usajili, na hapo hapo tuwalipe AJV dola 50,000 halafu nimlipe tena mshahara wa dola 5,000 ambazo ni sana milioni 13 akacheze kwa mkopo wa miaka 2. Ndio maana tumeshaachana naye aende anapotaka, ila kwa upande wetu tumeshindwa hilo, alikaliliwa rais huyo wa AS Vita Club na kuilainisha Simba.